Subscribe Miujiza TV.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Miujiza TV? Karibu tena kwenye Social Click. Leo kwenye Social Click tuko na mwanadada hapa anaitwa, anafahamika kama jina la Naymasha. Naymasha bwana ni msanii, ni msanii. Sasa siwezi kukwambia ni msanii wa nyimbo gani, maana watu wengi tumezoea kuona kwamba tukutana na msanii anaimba bongo flava, mapiano, singeli, lakini leo tumekuja tofauti. Hii ndio maana tunasema sisi ni Miujiza TV.
Social Click on Miujiza TV.
Basi usisahau kama utakuwa nami Kiss B mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini pia usisahau kushare, kulike, kusubscribe channel yetu ya Miujiza TV ili wa kwanza kupata taarifa zote. Naymasha, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima, uko poa?
Namshukuru Mungu.
Mbona unafurahi hivyo na bashasha?
Wala.
Yaani unavutia. Mashallah.
Alhamdulillah.
Sawa, Naymasha tu tumeona wewe ni msanii, lakini ningependa uwaambie watazamaji kwamba wewe ni msanii, unafanya kazi gani? Yaani kazi yako kwenye sanaa umebezi kwenye vitu gani?
Mimi ni msanii wa kasda na pia nafanya na talenti zingine.
Talenti nyingine, lakini umebezi zaidi kwenye kaswida.
Yeah.
Sawa. Tumeona kuna kaswida ambayo umeitoa na sasa hivi video yake iko tayari inaonekana, ambayo inaitwa Kupenda Raha, si ndio?
Yeah.
Tumeona umefanya vitu vizuri, of course nimependa mazingira yale. Labda unaweza kuniambia mmefanyia wapi hiyo kitu?
Ile kazi tumefanyia mbali kidogo, njia ya kusini huko.
Ya kusini.
Jina lake limenitoka kidogo, lakini njia ya kusini ni mbali kidogo, kwa sababu nauli kutoka hapa hadi kufika huko ni 5,000. Na ukishasikia nauli hivyo kwa Dar es Salaam unajua kabisa ni kipande cha kwenda mkoani.
Sawa, mlifanya huko kusini, ilikuwaje mpaka mkaenda huko kama huko Dar es Salaam hamna mazingira mengine, au ni kaswida yako yenyewe ndio ilikuwa inataka mazingira labda yawe tofauti? Kwa sababu nimeona pale mazingira ni kama ya kijijini, sio kwamba ni mjini.
Kazi ile ilikuwa inataka utofauti na kazi zingine, kwa sababu kwa mjini sasa hivi kwa Dar kupata mazingira ya kijijini inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo tukaongea na director tunafanyaje, tutafute mazingira mazuri. Basi tukaamua tutoke nje ya Dar ili mradi tufanye jambo zuri zaidi.
Sawa, ni jambo zuri nalo pia limeonekana, kwa sababu mimi nimeangalia ile video nikavutiwa nayo. Yaani mazingira ni mazuri kwa kweli, mtu yote ambaye akiweza kuangalia hata kwa muda huu lazima enjoy. Sasa wewe mniambie huko mlikoenda, labda kuna changamoto ambayo mlipata au hamna shida yoyote?
Kila kitu kizuri hakikosi changamoto. Ile kazi ilikuwa na changamoto nyingi. Kwanza ukianza changamoto ya kwanza, muda, kwa sababu hauwezi kufanya jambo peke yako, unabidi ushirikiane na watu wengine. Kwa hiyo unakuta mimi ndo nina uhitaji zaidi. Kwa hiyo unaweza kumwambia mtu tuwa hii location sasa hivi, mtu mwingine anakuambia ndo kwanza naamka. Lakini changamoto nyingine kule tulipoenda kushuti kule polini zaidi, ambapo ni kipande cha pili,
Kama vile sehemu fulani hivi ya mtoni niliona sisi tunachota maji.
Ya kule kwa kuna wadudu, yaani ilifikia tamaki mpaka nikaisi urahisi wa kuimba kwangu niingie ndani ya maji, lakini ukikaa hivi sehemu ambayo ni kavu, kuna wadudu walikuwa wanang'ata, na sisi tunaovaa nguo ndefu ndo akipanda kwenye nguo ilikuwa ni hatari.
Wanashikilia kwenye nguo. Sawa, tukigusia hapo na changamoto ya kwanza ambayo umesema ni muda. Kuma unataka kuniambia labda ile video yote mlioifanya mmefanya kwa siku moja?
Ya, tumefanya kwa siku moja.
Kweli?
Ya.
Mimi nikahisi labda mmefanya labda wiki nzima au siku 3.
Hapana, ilikuwa ni kwa siku moja, kwa sababu ile kazi haina shoti nyingi, ziko mbili, tukawa tulifanya kwa siku moja tukamaliza.
Sawa.
Tumeona wewe unajishughulisha na mziki wa kaswida. Yaani ilikuwaje? Kwa sababu tumeona sasa hivi mabinti wengi au vijana wengi wakiingia kwenye tasnia ya muziki direct wanaenda kwenye bongo flava au kwenye vitu vingine, lakini wewe umekuwa ni wa pekee, yani wa pekee kabisa, nahisi hata mtazamaji atakapo ameenjoy au kuna kitu amekipata kutoka kwako. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye tasnia ya muziki wa kaswida?
Tasnia ya muziki wa kaswida tulivyokuwa shule, kwa sababu tulivyokuwa shule kipindi cha form 4 kile kuandika andika mashairi, kwa unakuta unaandika kitu kukitunga tu, maana unajua katika mitihani ile labda andika shairi linalohusu jambo fulani. Kwa hiyo kwenye kuandika andika mashairi nikavutiwa kwenye utungaji, nikasema kwa nini siimbe?
Kwa hiyo unataka kuniambia kaswida nzima umeandika wewe, yani umepangilia vina, mizani, mwanzo mpaka mwisho umefanya wewe?
Yeah, kazi nzima nimefanya mimi mwenyewe na kazi zangu zote nazotoaga mtunzi mimi mwenyewe.
Hongera sana.
Nashukuru.
Sasa mimi nitakupa kazi kidogo uweze kuniandikia na mimi kipande kidogo.
Hakuna shida.
Mtazamaji wa Miujiza TV, hapa nilikuwa na mwanadada kama nilivyosema mwanzoni. Wadada wengi tunaona wanavutiwa na kazi ya muziki, lakini wengi wanaingia kwenye muziki wa Bongo Flava na vitu vingine, lakini mwanadada hapa anasema yeye anaimba kaswida na kaswida yake tayari ilishatoka, inaitwa kaswida ya Kupendwa Raha. Sasa nimuombe kidogo atupe zile raha za pwani kidogo. Wanasema kupendwa raha, na mimi nataka kuona, je, kupendwa ni raha? Mwanadada.
Basi hamna shida. Nasema nampenda peke yangu, penzi limeninogea, yeye ndo msiri wangu, mengi amenifanyia, nampenda ananipenda, kwa vile ananikea, tena ananiliwaza, shida zinaponijia, nitake nini kwake, yote unitafutia, kidogo pia apate, mimi nitavipokea, niseme nini kwake, inatosha.
Aise, kupendwa raha. Basi mimi leo nilikupo na Naymasha hapa, tunapiga story mbili tatu kuhusu ngoma yake ambayo ameiachia. Of course kupendwa raha. Kwangu nasema kupendwa raha, sijui wewe unaniangalia unasemaje au wewe unasemaje?
Ah, kupendwa ni raha.
Sawa, mimi nafurahi sana kuongea na wewe, kushare idea na wewe, lakini kabla tujamaliza kipindi chetu kuna kitu kinaitwa yes no. Nitakuuliza swali lakini utatakiwa kujibu jibu moja tu, ndio au hapana. Uko tayari?
Sawa.
Sawa. Swali langu linasema hivi. Naymasha, wewe ni mdada, ni mrembo, una kipaji, una sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Je, una mpenzi?
Yes.
Naymasha bwana ana mpenzi. Mtazamaji wa Miujiza TV, tumefika tamati ya Mtazamaji wa Miujiza TV, tumefika tamati ya kipindi chetu. Nilikuwa na Mikisbi mwanzo mpaka mwisho, lakini nilikuwa naye Naymasha. Naymasha bwana ni msanii, anaimba nyimbo ya kaswida. Msisahau kushare, kulike, kusubscribe, lakini pia atasema yeye anatumia platform zipi na mitandao yake kiujumla.
Mi YouTube natumia Naymasha Sareva, Instagram Naymasha Sareva, Facebook Naymasha Sareva, TikTok, kila sehemu natumia Naymasha Sareva. Kuhusu namba, mtu akiwa na shida na mimi anitafuta Instagram kule kokote, nitamjibu, tutapeana mawasiliano.
Ya, ni hivyo tu, mwenzetu wa hagawi namba mara kwa mara, tuwezi jua ni nini. Tayari alishasema kupendwa raha, kwa hiyo hiyo itabaki kuwa kwenye mabano. Tumefika tamati ya kipindi chetu, basi tuseme
Subscribe Miujiza TV.